Hey. Oti. Oti umeniangusha sana. Umeniangusha sana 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 na nimeboreka. Sijakuelekeza hivyo Oti. Mimi sijakuelekeza hivyo. Tulichozungumza, tulichokubaliana sicho ulichoenda kukifanya. Mimi nilichokuambia, nisikilize sasa mimi. Au naongea wewe? Mimi nilikwambia hivi, nimekutana na Emi. Emi amesema anatamani kukutana na wewe. Sijui unanielewa? Nikasema nimpe namba yako, na Emi akasema sawa, nipe namba ya Oti. Nikamtajia namba yako. Mkawasiliana, sijui mlichowasiliana, sijui mlichoongea, mpaka ikafikia amekualika lunch mtoto wa watu. Wewe kwenda lunch sio vibaya, kibaya ulichoenda nacho. Yaani kibaya ulichoenda nacho wewe. Sikufokei. Sawa, sawa, nashusha tempo. Maana unasema naongea kwa ghadhabu, lakini mimi nilichokelekwa ama nilichoumia umenifedhehesha. Oti wewe, hata kama una tamaa kiasi gani ukutakiwa kufanya hicho ulichokifanya, umekosea. Na kama umekosea unatakiwa ueleweshwe. We nani usiambiwe bwana, wewe umekosea, kwa sababu Emi alivyozungumza na mimi, yeye amekualika lunch, amekualika lunch sehemu ambayo yeye akaona akikuita hotelini, akikuita restaurant, akisema mkae baa utajisikia vibaya. Amekualika chakula nyumbani kwake. Oti unabeba kondomu kweli? Unaitwa chakula, Oti unabeba kondomu za nini sasa? Ushenzi huo, huo ushenzi. Sikupendezwa kwa sababu unaonekana mtu wa ovyo. Hujaitwa vitu vingine, wewe umeitwa kwa chakula. Ungebeba pilipili, ungebeba ndizi, ungebeba hata epo, ungebeba matunda aina yoyote, hata ungebeba juisi, hakuna mtu angekulalamikia. Wewe unabeba makondomu ya nini sasa mzee wangu?
Oh no.
Mimi umenichafua kweli kabisa, hata kuona nawe sitaki, umenichafua sana.